Asasi za kiraia, watendaji wa serikali na waandishi wa habari kutoka maeneo mbalimbali kisiwani Pemba ambao walijengewa uwezo juu ya utunzaji wa amani katika jamii kutoka Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar, wameelezea namna ya mafunzo waliyopatiwa yalivyowasaidia kutatua migogoro mbalimbali waliokutana nayo katika jamii mara baada ya kupatiwa mafunzo hayo kutoka katika kituo hicho. Wakizungumza katika mkutano wa tathmini uliofanyika katika ukumbi wa Kituo cha Huduma za Sheria, wadau hawa wamesema miongoni mwa migogoro hiyo ni pamoja na udhalilishaji wa kijinsia ya ndoa na ardhi, jambo ambalo lilikuwa likipelekea mivutano katika jamii, ambapo pamoja na mambo mengine wamefanikiwa kuunda kamati mbalimbali zitakazosaidia kujenga amani.
Lakini sasa hivi alhamdulillah, mafunzo niliyopata yamenisaidia. Nimeunda kamati maalum ya kutatua migogoro, na nilipokushaiunda ile kamati niliwapa kile nilichokisoma mie, na nashukuru wamekipokea vizuri sana. Jengine, tumeandaa mikutano kila Jumamosi, tunapita kijiji kwa kijiji, Jumamosi hii kijiji hichi, Jumamosi kijiji hichi, kwenda kuwapa ile elimu tulioipata.
Nilipokuja nikapata na taaluma hii ya kujua aina za migogoro, tukajua athari za migogoro, kwa ufupi iliniongezea thamani kidogo. Kwa mfano kama kule kwetu sie washakuja familia ambazo baba hataki kutoa huduma. Kwa hiyo pale sie tunakaa tunawaita na tunasuluhisha, maisha yanaenda mbele.
Swala zima la migogoro ya upande wa misitu ya Kandaa. Swala lile ilikuwa baina ya upande wa upinzani na chama tawala na upande wa itikadi ya kama shehia fulani na shehia fulani, ipo migogoro ndani yake. Nikawapa ile elimu, nikawaelekeza, nikawafahamisha mpaka wakanifahamu. Wakaniambia tumesha kufahamu. Baadaye tukakutana sote yote miji miwili, tukapanga wenyewe, tukapanga kamati, tukachagua uongozi kuilinda misitu yetu, tukafanikiwa vizuri. Saizi tuko vizuri. Anayetaka kuenda kwenye msitu wa Kandaa kuhitaji kuni lazima akutane na katibu wa ile kamati apewe.
Kwa kweli nikiri kwamba elimu hii tunayopatiwa hapa ni elimu ambayo kwamba inatusaidia sisi kama wapata elimu, lakini halikadhalika na jamii yetu. Nitoe.
Kwa kupitia vikao mbalimbali tumetumia taaluma hii kuhamasisha wale wazazi katika kufuatilia maendeleo ya watoto wao. Changamoto nyingi ambazo zinahusiana na wazazi sasa hivi kidogo mwitikio umekuwa ni mzuri ya wizarani kwa kushirikiana, kuulizia wilayani, mashuleni na kufuata zile taratibu. Kwa hiyo zamani ilikuwa kidogo huko nyuma ilikuwa kila mmoja anajifanyia anavyotaka, lakini sasa hivi kidogo tunaona angalau wazazi wanajua kufuata zile taratibu.
Tunao katika jumuiya yote, na ndio mikakati yetu ilivyo. Kwa hiyo ile taaluma mpaka leo tunaitumilia.
Migogoro imeweza kunisaidia kwa kiasi kikubwa katika shughuli zangu za kazi, kwa sababu miongoni mwa shughuli zangu za kazi ni kuweza kushughulikia malalamiko yanayowahusu wanawake na watoto ambayo yanafikishwa katika ofisi yangu. Lakini jinsi nilivyopata elimu hii imeniwezesha kuongeza ujuzi, lakini na maarifa katika kuitekeleza ile kazi yangu kwa ufanisi zaidi.
Tokea awali tulikuwa tukishughulikia migogoro, lakini kwa kupatiwa hii elimu pia inatusaidia, imetujengea uelewa zaidi na imetujengea thamani.
Pata mafunzo, lakini baadaye nimewafikishia wenzangu ama nimewashushia kama ni sehemu ambayo tunafanya kazi pamoja kama wanahabari wenzangu. Sisi moja kazi ambayo tulikuwa tukifanya tukihamasisha jamii katika programu zetu ambazo tunazifanya. Kila programu ambayo tunafanya tulikuwa tunaweka ujumbe juu ya swala zima la kudumisha amani. Katika moja ya matatizo makubwa ambayo tulionayo ya masuala ya migogoro ya ndoa kwa jamii, sisi kama kituo basi tumejitahidi, tumeomba na tumefanikiwa kutekeleza huo mradi ambao unahusiana na masuala haya haya ya kudumisha amani. Hili ni moja ya mafanikio makubwa ambayo tumeyapata.
Wakizungumza katika mkutano huo, mratibu wa mradi wa Jenga Amani Yetu unaotekelezwa na Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar ZLSC amewataka wadau wote kuendelea kuwa mstari wa mbele katika kuisaidia jamii kudhibiti migogoro inayopelekea kuharibu amani.
Yetu ina amani. Na tunajipanga vipi? Tunajipanga kwa mashirikiano, eh? Sawa.
Tukiwa na habari peke yetu hatuwezi kufanya kitu. Masheha peke yetu hatuwezi kufanya. Madiwani lazima tuwashirikishe na wenzetu wanaasasi, watu wa jeshi la polisi, wadawati. Tunajipangia wenyewe ratiba zetu, walimu. Sasa nyinyi mkisha kupanga na mkitaka sapoti yetu, sisi tuko tayari.
Afisa ufuatiliaji na tathmini kupitia mradi wa Jenga Amani Yetu, Hamis Harun Hamad, amewataka wadau hao kuendeleza utamaduni wa kuzisaidia jamii ili kuepukana na upotevu wa amani.
Ingetuhitaji tuchukue muda zaidi kuweza kuifikia jamii kubwa, au ingetutaka tuchukue pesa zaidi kuweza kuifikia jamii yote. Lakini vipi tunaweza kuifikia jamii kwa ukubwa wake? Ni lazima tugawane majukumu, tusaidiane. Sisi sote ni raia wa Tanzania, ni wananchi wa Zanzibar, na sote tunapenda nchi yetu iwe na amani, kwa sababu amani ndiyo msingi wa maendeleo ya nchi na sehemu yoyote ile. Kwa hiyo kwa nafasi yetu na kwa kile ambacho tulikipata, itakuwa si jambo jema sana kwamba ikawa hujafanya kitu hata kimoja kile, kitu chochote kile hujakifanya. Sawa, utakuwa umenufaika, umekuja hapa umepata manufaa ya kupata elimu, lakini pia umepata chakula, umepata fedha za kusaidia za nauli. Lakini je, hilo ndo lengo? Bila shaka hapana. Lengo ni kwenda kuisaidia jamii.
Mradi huo wa Jenga Amani Yetu unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya AU, ambapo unatekelezwa na Kituo cha Huduma za Sheria cha Zanzibar ZLSC kwa kushirikiana na Foundation for Civil Society. Nikiripoti kutoka hapa mkoa wa Kusini Pemba, mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.